Kwa hiyo upendo ukiwepo ndani ya moyo, huyu mtu ndo yale maneno ya Mtume, imani yake inakuwa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, ay la yu'minu imanan kamilan, imani iliyokamilika. Imani iliyokamilika. Lazima upendelee kwa mwenzako kile unachokipenda wewe kwenye nafsi yako, ndio upendo unazaliwa baada ya imani. Na imani hii sio imani ya kawaida. Imani iliyokuwa na ikhlasi ndio inazalisha upendo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea hadithi al-Qudsi, imekuja katika riwaya Imam Tirmidhi, almutahabuna fi jalali ala manabiri min nuri. Riwaya nyingine, almutahabuna fi jalali lahum manabiru min nurin yakhbituhum an-nabiyuna washuhada. Umeiona? Wanaopendana, wanaopendana. Unampenda wewe? Na mimi nampenda kweli. Wewe unampenda kweli wewe? Unajua daraja ya upendo? Sema Mwenyezi Mungu nakuomba nijalie nimpende kidhati. Unampenda? Umeiona daraja ya upendo? Mungu anaposema, anasema wale wanaopendana, almutahabuna fi jalali, wanaopendana kwa ajili ya mimi Mungu, hawana jingine, hawana jingine, hamna la pili hapo. Allah na wewe, wewe na Allah. Yaani unampenda mtu kwa sababu ya Mungu, sio anakupa pesa, sio amekuweka katika wadhifa wake, sio amekuweka katika ofisi yake, sio kwa sababu amekuchagua wewe uwe nani, katibu, sijui mshika hazina, sijui katika ofisi, sijui katika banda. Nampenda kwa sababu ya Mungu. Ndio maana tukasema upendo ni katika dini, unakuwa hapa, sio mdomoni,